We, jamani watu wangu, everything is possible in Kenya. Yani kuna huyu lawyer and venye anaitwa fake lawyer, but just imagine this jamaa amekesi case 26 na zote amewin. He have been going to the court kutetea watu na imagine hana zile stakabadhi zinatakikana kukuwa yeye lawyer. And we guys, hata kitu yenye imenishangaza after this whole thing kutrend ni vyenye wa Kenya, yani vyenye Kenyans have supported this guy. This guy alienda mpaka alikuwa anataka kuarestiwa but hakuarestiwa, but polisi walikuwa wameenda pale na but for him he fought back. Akasema kuwa yeye mwenyewe atajipeleka and you know those people wenye walikuwa na yeye na watu wenye walikuja for his rescue wakiwemo Sonko, hmm? Former is called former governor, yeah, former governor of Kiambu Mike Sonko, yani akaenda kwa rescue yake. Sonko anasema kuwa huyu kijana hakuna crime amefanya yeye, yani alikuwa tu anatumia akili yake kujisaidia, and a lot of people have reacted to this, yani kuwa Sonko, by the way, Sonko ni mtu mwenye ako na roho ya kusaidia 'cause unaona for sure, acheni tuongee ukweli, with the life that is in Kenya now, ile maisha iko Kenya, maisha magumu, ai watu, mtu anaweza tu jaribu njia yoyote yenye at least atapata nayo kitu, na that's why tunaona mtu kama huyo ana pretend kukuwa lawyer na anaenda anafanya kazi vizuri na at least anapata kitu yake. By the way, acheni niwaambie ukweli, huu kwanza ni mtu mwenye anajiamini sana. We unafikiria wewe hata kama kusimama mbele ya judge kotini ukiwa wewe ni kama lawyer, yani na unajua ukweli wewe ni lawyer fake. Aya, guys, let me tell you this, it's a big deal. Ha? Huyu ni mtu mwenye anajiamini. Let me tell you, that must be 101, 101%, yani kujiamini. Yani huyu jamaa amejiamini, yani hata sifikiri kuna mtu awahi jiamini hivyo. Ayayayayaya. But let me tell you guys, I love the way people are fighting for him. Sonko amesema kwanza, Sonko amecall all fake lawyers wakiwemo Karen Nyamu ati wakuja wasaidie huyu jamaa 'cause pia wao ni fake. Wakuja sasa washikane wote pamoja wasaidie huyu jamaa 'cause jamaa saa hizi lazima atastakiwa, lazima atasema mbona amekuwa akifanya hivyo, but let us say this guy have tried. Imagine ni fake na amejaribu mpaka akaona yani hizo case zote 26 amewin. Niambie sasa, na akirudishwa shule, 'cause Mike Sonko amesema huyu jamaa lazima atasoma. I love the way Sonko yani hukua amesema huyu jamaa lazima atarudi shule na atahakikisha kuwa he's in a good space yani. Yeah, so they will fight for the case mpaka sasa waone huyu jamaa he's free. Guys, acheni tuende kwa comment or the reaction of people, tuone venye wanareactia hii kitu.
Sema hapa kati ya fake lawyers na cop ambaye ni corrupt, who is better? Mwingine amesema this guy was betrayed by a rafiki yake who knew he's in a better place. He must have been betrayed by a very trustworthy friend. Aha. Lucky naye amesema Blow watched sweet that wanted to make it reality. Wewe Brian, my very own neighbor, he's a rigid. Aha. Another one said he has won 26 cases. He is not fake, he's a rigid. Huyu ni genius, rigid veteran, etc. In developed countries, this guy would be rewarded with a very senior position in order to work with the Fedela. Ha, mwingine amesema how many people are in media houses yet hawajasomea any media course? Rigid Clever boy. Huyu mtu wa D minor hafai kuguza. Hey, mtu wa D minus jamani, hafai kumguza. And how many court cases has he won before? He has the experience which is more important than papers. You go to school to become a lawyer. If you can be one without school, what wrong? As long as you win your case, knowledge and wisdom, bro. Karen naye amesema nimetoka kuwatch news sai, at least Atwoli is fighting for Brian. He was betrayed and downside of success. He's better than a thousand of legit. His skills should be used by government, I think. Amesema hivyo, na mwingine akasema I blame Sweets Michelle and Heavy showed us it can happen. Mwingine amesema I love his confidence, best lawyer in Kenya. Sure, ai jamani, his confidence, achani niwaambie, it's everything. Ai. The 27th case will be against him where he will represent himself and win, and the 28th will be to sue this officer, which he will also win. Yala quiet. Let me tell you guys, this is crazy. Unajua huyu jamaa anaweza toa series kama tuseme hizo kesi alikuwa amefanya zilikuwa recorded, anaweza fanya series like episode 1, episode 2 mpaka ifike 26, na sasa ya 27 ikuwe ni episode yake. We jamani, eh. Aha, mwingine amesema hapa all the lawyers that he defaulted in the case 26 in the case 26 cases should return back to classes. A version of Kenyan Mike Roses winning cases without going to Harvard Law School. Apewe kazi, he's more than other lawyers. In Kenya, all we want is papers. Who is not brilliant? It's giving Mike Roses from Sweets. Wacheni wakili afanye kazi yake. He has a pure talent, period. He is intelligent. In addition to that, he is rich. He makes sure car camera is on in case apate coffee. Unajua sasa hapa si walikuwa na record. Kwa hiyo video ilikuwa imechukuliwa hapo, walikuwa na record akishikwa na makarao. Sasa ndio huwa anajaribu kusema ana make sure ina record ndio anini. Lakini unajua pia, acheni niwaambie, anaweza record. Unajua Kenya anything can happen. Huyu mtu hata mnaweza sikia amekosa. Ile mambo inakuanga Kenya na kuambia inakuanga mambo baya. So sometimes mambo zingine it's good to record. But he's been winning cases like 26. Mwingine amesema there isn't simplest way of selling fear without bragging to a karao. He will against. Okay, let me go to the next one. Amesema he has a talent in law just like athletics. Mbona mnamuita con? Anaitwa being street smart. Hey, nakwambia we, this jamaa is smart watu wangu. We si watu wengi wanaweza fanya hiyo kitu wewe. Unajua kusimama mbele ya koti wewe uki pretend kama wewe ni lawyer. But you know inside him he believed in himself. Lawyers and judges refer to Solomon wisdom, judgment. Where did he go to school for law? He is street smart or book smart. He has won 26 cases. He's better than some lawyers out there. Sure kabisa. Represent that Mungiki guy must be there reason why they are doing this to him. Aha, huyu anasema huyu karao ni Mungiki. Hajui mbona wanamfanyia hivyo. I don't trust Fred, but he is brilliant. Wampatie chance, kumshika haisaidii. Yeah, cause ashafanya na hakuna mtu ameua. For me pia mimi, I can support him 100%. Wamwache tu, but you know, he should do things the way they should be.
At least kama ni kuenda shule ama at least ni kuhave those papers pia akuwe nazo, afanye vitu tu venye mambo inafaa. But he's won 26 cases. Why can't he pursue law and continue practicing? Kenya is hard. Everyone is looking for way out. Si ni ukweli? Eh, hiyo ni ukweli. Ai, Kenya mambo ni magumu. Ha? Mtu ana when he confirmed he's been recorded, wacha kunishika. Ha? I read about him to Chrome News. Where this guy is something else, let me tell you. Hey, amejaribu. So Kenya, anything can happen in Kenya, guys. So kuwe na wakati mwema. Much love, take care. Kindly, kindly show me some love. Subscribe and see you in the next video. Bye bye. Take care.